Mtazamaji wa SauTV, karibu tena kwenye msimu wa sita wa Girls Standard, mahali ambapo tunakutana mabinti kudiskasi mada mbalimbali zinazotuhusu. Na mada tulionayo hii leo, je, ujasiriamali mdogo mdogo kwa wasichana wa chuo unaleta mabadiliko binafsi katika masuala ya mazima ya kiuchumi? Kama tunavyojua, wasichana wengi wamekuwa tegemezi kwenye familia, lakini kuna baadhi yao ambao wameamua kuvunja ukimya na kuanzisha biashara zao binafsi ili kujikidhi katika mahitaji yao. Kuyafahamu mengi zaidi, ungana nami Pendo Abdallah, lakini pia nitakuwa na Salma pamoja na Neema. Karibuni.
Asante.
Kabla tujaendelea na kipindi chetu, ningependa mjitambulishe ili tuwafahamu zaidi.
Kwa majina naitwa Salma Athumani, mwanafunzi wa Baidi mwaka wa kwanza.
Karibu Salma.
Kwa majina naitwa Neema Nikodemo, ni mwanafunzi wa sociology mwaka wa kwanza.
Sawa, tukianza kuangazia mada yetu, kati yenu hapo ni nani ambaye anafanya biashara yoyote ile hapa chuoni?
Mimi hapa.
Unafanya biashara gani?
Najishughulisha na biashara ya kuuza mandazi.
Maandazi. Unatuuzia wanafunzi tu au unauza pia na mtaani?
Nauzia wanafunzi tu kwa sababu wateja wangu wengi ni wanafunzi.
Na nini kilikushawishi wewe mpaka ukaanza hiyo biashara?
Kwa kweli kilichonishawishi kwanza hii biashara, kipindi na ripoti, kuna sista yangu huyo akawa ananishauri huwezi kuishi chuo bila kuwa na biashara yoyote. Kama ukiangalia nyumbani uwezo mdogo nini, huwezi kutumia tu hela za wazazi bila kutafuta biashara nyingine. Sista yangu alikuwa anauza mitumba na mimi nikaamua nianzishe mitumba, maana alikuwa anasema first year wakiwa wanaripoti, hasa wale wa sheria wanakuwa hawana nini, Na kwa hiyo tukawa tunauza official sketi na official t-shirt.
Hawana nguo. Tukirejea upande wako Salma, wewe umesema haufanyi biashara yoyote, hautamani kufanya biashara yoyote?
Natamani kuja kufanya biashara kwa sababu ukiacha, kuna muda unakuwa unatamani kumpigia mzazi, labda umeishiwa muda mwingine na vocha. Sasa unampigia mwenyewe anakwambia hela fulani nimemlipia labda mdogo wako ada, kwa sasa hivi subiri, ndani ya siku 2 siku 3 utakuwa umepata hela. Sasa huwezi kusubiria kutokuwa na vocha kwenye simu, kusubiria ndani ya siku 3 zote. Lakini kama ungekuwa unafanya biashara ingekuwa ni rahisi wewe unanunua chochote ambacho unakihitaji kwa muda huo.
Na katika hayo matamanio yako, unatamani ufanye biashara ya namna gani?
Natamani nije niuze accessories na au kufanya biashara ya kuja kuuza juisi.
Juisi za namna gani hizi, za special au fresh?
Fresh.
Na nini kimekuvutia mpaka useme unataka kuuza juisi na badala useme unataka kuuza mfano nguo au uwe wakala?
Kwanza ukiachana na sijui na ni kwa sababu gani napenda kutumia juisi. Kwa hiyo na naona ni kitu ambacho ni affordable kwa mtu yote kununua. Kwa mfano unaweza ukatengeneza ile glasi ukauza 500 ya.
Sawa, tukirejea upande wako Neema, tangu umeanza biashara yako, umeanzia kwenye mitumba mpaka umefika sasa hivi kwenye maandazi, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo, ziwe kubwa au ndogo, na ulitumia njia gani kuzitatua hizo changamoto?
Changamoto ni nyingi. Mfano kama kile kipindi nauza mitumba hizo official, unaweza kumletea hasa first year, anakwambia hii sketi fupi, kashati kadogo. Kwa hiyo inabidi zile sketi nikae nazo, naweza nikakaa nazo hata miezi miwili. Chuo kikichangamka, unashangaa mtu anakuja anafanya nini, anachukua. Lakini kuhusiana na biashara yangu ya maandazi, changamoto ambazo nakutana nazo ni vile natengeneza maandazi. Maandazi ni 100, lakini mtu anakuambia madogo, wakati ni 100. Ili kutatua hizi changamoto huwa nauza sasa. Kwa sasa najitahidi kidogo na mshawishi mteja wangu, nikishatengeneza maandazi ukinunua siku nyingine nitakufanya nini, nitakuongeza.
Kwa muda huo wa siku nyingine.
Siku nyingine. Kwa hiyo nikimwambia vile lazima afanye nini, atachukua akitegemea siku akija nitamuongeza.
Na tukirudi kwenye swala la majukumu ya wazazi kama wazazi, wewe tayari umeanza biashara yako ambayo inakukimu kwenye masuala madogo madogo ya kifedha. Wazazi wamelichukuliaje hili swala la wewe kuanzisha biashara? Na sasa hivi sidhani kama unaomba pesa mara kwa mara, wao binafsi wamelichukuliaje hilo swala?
Kiukweli mimi kama mimi hapa nafanya biashara lakini nyumbani hawajui, kwa sababu kwetu ukifanya biashara nyumbani wakajua, ukiwapigia tu kidogo, baba naomba hela, anakwambia si una mtaji wewe. Kwa hiyo sijawaambia kabisa, nafanya kwa ajili ya mahitaji yangu mengine basi.
Na hiyo biashara yako ya maandazi ulianza na mtaji wa kiasi gani, na huo mtaji uliupatia wapi?
Maana umesema nyumbani hawajui kama unafanya biashara.
Ni vile unatumia pocket money 50,000, nikasema nitoe 20,000. Ukisema kwamba utoe 20,000 kwa ajili ya mitumba, utaenda Nyakato sokoni, utaenda kununua mitumba ile ya bukubuku 2,000 2,000, ukija chuo unauzia 4,000 5,000. Alafu kuhusu mandazi yenyewe ni vile tu niliona hasa watu wanaoishi hostel, yani weekend kuna njaa sana. Sasa nikaamua niwe nawatengenezea mandazi, ni mradi kidogo wanapata hivyo.
Sawa. Tukirejea upande wako Salma, wewe hilo swala lako la kutaka kufanya biashara, kuna mtu ambaye umemshirikisha au umeshamshirikisha mzazi kwamba unategemea uanzishe biashara fulani au?
Niliwahi kumwambia mama yangu kwamba natamani na mimi nije niwe na biashara yangu. Akaniambia sawa, lakini ujue kubalance vitu kati ya shule na biashara, usije ukalemea upande mmoja, upande mwingine ukaja ukaharibu.
Na umeona gepu gani kwenye swala la utengenezaji wa juisi mpaka na wewe umeamua sasa mimi nataka nikatengeneze juisi?
Kwanza hao wauzaji wengine wanatupiga.
Ukisema wanatupiga unatumaanisha?
Juisi kwa mfano unauziwa ya parachichi, sio nzito, ni kama maji. Kwa hiyo unakuwa yaani ukinywa juisi uhisi ile raha ya wewe kunywa ile juisi. Kwa hiyo inakuwa haina uzito, sio tamu, wameongezea maji. Kwa hiyo nikaona kama mimi nikaja nikaziba hilo gap ambayo wao wanawekea maji, mimi siwekei maji, itakuwa ni vizuri zaidi na watu nahisi wataipenda.
Na umejaribu kufanya research yoyote kuhusiana na swala zima la utengenezaji wa juisi, wapi wanapata matunda, masoko, watu wanapenda ladha ipi?
Kiukweli ndo naanza kufuatilia, na kuna mdada bado sijajua jina lake, namuonaga tu Instagram, yeye anafanya biashara ya juisi lakini anatembeza kwa wale hivi magari akiwa anapita barabarani, anasimamisha, anawauzia. Nimevutia sana na yeye, na baadhi ya wateja wake wanasema juisi zake ni tamu. Kwa hiyo natamani na mimi nije nifanye biashara iwe ya kitofauti, isiwe kama ya kwake, kwa sababu yeye kashaona wapita njia kwa upande wake ni rahisi, lakini kwa upande wangu mimi nitatafuta namna nyingine.
Sawa. Tukirejea upande wako hapo Neema, tangu umeanza kufanya biashara ya maandazi, nini umejifunza katika swala zima la kujitegemea na utunzaji wa fedha?
Kujitegemea kwanza, yani kujitegemea hiyo ni akili ya mtu. Unaweza ukawa umejitegemea lakini maisha yako yakawa kama vile unategemea watu wengine. Mimi hapa kujitegemea, hata kama sasa hivi nikisema kwamba niache chuo, kujitegemea naweza, kwa sababu nimepitia ugumu wa changamoto naijua, ya mandazi naijua, yaani changamoto ya maisha mengine naijua.
Tangu umeanza kufanya biashara, je, sasa hivi unaweza kubalance fedha? Unaweza ukasema hii naweza nikatumia kuanzia muda huu mpaka muda huu, sitaomba nyumbani, au bado unafanya biashara fedha unapata lakini huwezi kubalance matumizi yako?
Kubalance sasa hivi najua, kwa sababu ukiwa unajishughulisha na hizi biashara lazima ujue kubalance, kwa sababu kuna muda mwingine unafikia unakuwa una hela nyingi alafu mambo ni mengi, kwa hiyo unatakiwa ujifunze kubalance, mradi kila sehemu ambapo panahitajika kutumia hela lazima pa balance.
Mtazamaji, umeyasikia mengi kuhusiana na vijana hawa ambao wanajishughulisha na ujasiriamali wakati wako chuoni. Lakini wewe mwanafunzi ambaye unatufuatilia, na wewe unaweza ukakomenti hapo katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok @SauTVTZ. Tuambie wewe unafanya biashara gani na inakunufaisha vipi, au unatamani kufanya biashara gani? Tukirejea hapa tukiwa tunatamatisha mada yetu, wote wawili, yoyote atakayeanza kujibu swali sawa. Mnawaambia nini wasichana ambao wanatamani kuanza biashara, labda wanahofia changamoto au yani hawana mtu ambao wa kuwashika mkono ili waendelee kwenye biashara yao?
Kwa upande wangu kwanza niwaambie wasiogope. Changamoto zipo kila mahali. Unaweza ukasema labda unaogopa kufanya biashara, ukaenda kufanya kitu kingine, changamoto bado zipo pale pale. Na ukipata matatizo ndio sehemu ambayo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo wao wasiogope, Waanze, haijalishi ni vikwazo gani watapitia, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia kama huyu anauza mandazi, mwingine anaweza akasema unauza mandazi 100 100, unaweza nani ukafikisha hata 10,000 kweli? Akisikiliza maneno ya watu, biashara yake inaanguka. Lakini kama akaendelea kutia juhudi, basi biashara yake inaendelea, mwisho wa siku ataanza kutuzia mikate, keki hivyo.
Sawa, ehe, tukitamatisha upande wako Neema, wewe una lipi la kuambia wasichana wenzio ambao wanatamani kuanza biashara na kufika hapo ulipokuwa wewe, ingawa bado hujaanza kutuuzia hata hizo keki, ila kuna mahali umefika, unawaambia nini?
Kwa upande wangu nawaambia wasikate tamaa wala wasikubaliane kukatishwa tamaa na changamoto ambazo watakazokutana nazo, yaani zisiwafanye wasifanye biashara zao ambazo wanataka kufanya, kwa sababu kila biashara ina changamoto yake.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada, lakini kubwa zaidi ambalo nimejifunza hata mimi hii leo ni kwamba biashara inataka nidhamu na utiifu, na usikubali kukatishwa tamaa kwa namna yoyote vile. Kama umeamua kufanya biashara, anza. Usiangalie nyuma, usiangalie nani amefanya nini au nani alifeli sehemu gani. Ulikuwa nami Pendo Abdallah kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi chetu cha Girls Standard. Kwa heri hadi wakati mwingine.